Mashindano yoyote makubwa ni lazima tuwajue maadui zetu sana. Mimi naamini kama Simba wangekuwa wamewajua zaidi walivyowajua hivi sasa wale South African, tungefika mahala Simba ingefanya vizuri sana. Lakini vile vile funzo lingine ambalo nimejifunza, Simba ni timu yenye ball control nzuri, inatoa pasi nzuri, lakini haina nguvu.
Ya BMTV Tanzania tupo Dodoma. Tumekuja kwa shughuli nyingine, lakini tumekuwa na mzee hapa kwenye shughuli ambayo imekuwepo kumsindikiza mwenzetu bibi yetu ambaye Mungu amemtwaa, lakini tuko na mzee Manara, babake na Haji Manara, ana kitu cha kusema. Mzee, pole sana.
Asante, nashukuru sana.
Ndio.
Ni kweli na kitu cha kusema baada ya kuona nimepata ujumbe toka jana, bwana, wanachama wa Simba wa Dodoma wamekuja kunifariji na kwa kweli wamenitia wanasema wamenivisha nguo, kwa sababu sikutarajia au sikutegemea kuwa katika msiba niliopata mimi kuona watu wa Simba wamekuja na utayari wa kuniuliza, bwana mzee, sisi tumekuja lakini tuna tawi letu hapa Dodoma la Simba, tunataka tutoe mchango wowote katika msiba huu utakaokuwa unahitaji. Hili ni jambo la kiungwana sana sana sana. Nasema nimejifunza tabia hii kutokana na vitendo hivi. Nimeona kwamba kuna watu wanajali utu zaidi kuliko ambavyo wengine wanachukulia. Simba si wapinzani, Simba ni klabu ambayo mara kwa mara tumekuwa tunashindana katika mashindano, lakini ni ndugu zetu. Ama bwana wamenifundisha kama wao ni ndugu zetu, wameniwekea maturubali, wameniletea viti na wamejitambulisha kama bwana wao, ikitokea shida yote nijue kama wako hapa. Hii nilikuwa sikutarajia, lakini nimefanyiwa hivyo. Kwa hiyo nimeona bora nichukue nafasi hii nishukuru na nielezee kwa wanachama wengine wote wa Simba na Yanga, sisi si maadui, sisi ni watu ambao tunashindana tu ili kuleta ubora wa kiwango cha mpira cha Tanzania. Na bahati nzuri sasa hivi Tanzania tumekuwa na washabiki wengi kuliko nchi nyingi za kanda ya kusini. Kwa hiyo uweko wetu na ustaarabu utapelekea kuzidi kuonesha kama Tanzania ni sehemu ambayo iliyostaarabika. Na hili tendo hili kusema kwa kweli, nataka nihamasishe viongozi wa TFF, hata serikali, inapotokea watu wanavunja uhusiano kwa sababu ya Yanga na Simba, hawa watu wakemewe sana, kwa sababu tuachie dhana vizazi vyetu kama sisi ni watu wa moja. Ikitokea katika shida kama hizi tunafarajiana. Leo hapa nikiangalia kulia kushoto, naona wapenzi wa Simba, ya wanachama zangu wa Yanga wapo na wamekuja kunifariji vile vile, lakini ni kwamba hawakujiandaa vizuri kama walivyojiandaa Simba. Wamekuja rasmi na sare zao wamevaa, na ni wengi, ni watu zaidi ya 30 40, jambo ambalo katika maisha yangu sijawahi kuliona, na akiri hilo jambo sijawahi kuliona. Jamaa, nataka niwapongezeni, asanteni sana katika hili. Ndugu zangu Yanga wapo na wamenifariji sana kwa simu, kwa mambo mbalimbali, lakini hawakujipanga sawasawa, wala sina kinyongo cha hilo, isipokuwa naomba tu dua zao wazidi kumshindikiza mama yangu na wao vile vile katika shida kama hizi tukumbuke tuko na pamoja, tupashane habari, tutashiriki pamoja. Hilo ndo wazo langu mimi.
Nakushukuru sana mzee Sande, mzee Manara. Maana Manara ni ukoo wa mpira, mtazamaji utakubaliana na mimi. Haji anaposema ametoka ukoo wa mpira anamaanisha kabisa. Tunajua mambo yameendelea mzee, lakini tunapokutana na mtu kama wewe, tusipoongea na wewe mambo kadha wa kadha, manake hatujajitendea haki, kwa sababu ni nadra sana agharabu kukutana na mtu kama wewe kuzungumza kuhusu soka. Tumeongea mambo ya kijamii ni sawa. Simba jana ameondolewa, tunafahamu wewe ni mzalendo Mtanzania, umecheza kwenye kiwango kikubwa kwenye nchi hii. Una ujumbe gani labda Simba? Kuna watu wako dismorality, ingawa kuna wengine wako proud kwa timu yao. Nafikiri umefuatilia kidogo, wamepigia makofi wachezaji, wameshinda matatu. Mwanao yuko kwenye uongozi wa Simba na ni msemaji mkubwa sana Afrika, tunathubutu kusema hivyo. Ukizungumza kama mwanamichezo, Najua kila mtu ataamini unachokisema kwa sababu kimetoka kwenye source sahihi kabisa.
Ni kweli kushindwa kwa Simba kumetusikitisha watu wengi, pamoja na kuwa ni wapinzani, lakini goli 4-3 ni matokeo ya kuwa Simba hakufanya vizuri South Africa. Na naweza kusema Simba ilikuwa ni timu bora sana kuliko wale wa South Africa, kwa sababu hata yale magoli yalofungwa kule South Africa Simba, mengine Simba yamekuwa hakujipanga sahihi katika mashindano kuanza vizuri. Goli la kwanza limewastukiza Simba ambalo walivyotaka kudia kulikomboa likasababishia mpaka mchezo wacheze tofauti na matarajio, wakafungwa goli la pili. Goli la tatu Simba wametoa pasi wenyewe ambalo kwa kawaida ile kwa hali ya kawaida ilikuwa si goli ambalo Simba wangeweza kufungwa. Goli la nne ni kwamba Simba walikuwa desperate kutafuta goli angalau moja mbele, lakini bahati mbaya hakujipanga. Matokeo yote haya ilikuwa ni mlima mkubwa sana wa Simba kuja kukomboa goli zile nne. Mimi nafikiri kwa kasi ilionyeshwa Simba, kama ingekuwa muda unaongeza labda wangeweza kupata magoli 4. Tumejifunza kitu gani la msingi? Swala la msingi ni kwamba mashindano yoyote makubwa ni lazima tuwajue maadui zetu sana. Mimi naamini kama Simba wangekuwa wamewajua zaidi walivyowajua hivi sasa wale South African, tungefika mahala Simba ingefanya vizuri sana. Lakini vile vile funzo lingine ambalo nimejifunza, Simba ni timu yenye ball control nzuri, inatoa pasi nzuri, lakini haina nguvu. Asilimia kubwa ya mchezo wakiwa nao, nguvu inawatatiza sana. Kwa hiyo mimi nafikiri katika mashindano ambayo tukitaka tushinde kikombe cha Afrika, swala la nguvu litiwe katika mchango mkubwa sana, haswa katika semifinal na finali. Huku level zingine za chini nguvu inakuwa si tatizo, lakini inapofika final, semi, wale wachezaji wote, timu zote mbili zimekuwa zimejiandaa muda mrefu sana katika mazoezi, na nguvu ni sehemu kubwa sana ya kusogezea ushindi upatikane. Hilo la pili. Lakini labda niseme tu la kuwa Simba bado inatetea hadhi ya nchi ambayo na sisi timu zingine kama Yanga nini lazima tukimbilie kama tuna haja ya kufanya vizuri kuliko anafanya Simba. Sasa njia gani ya kupitia ni kwamba tukae pamoja, tushirikiane, tuweze kufanya vizuri. Haya ndio machache ambayo ningeweza kutaka kutoa nasaha katika jamii ya mpira. Kama Simba wana timu nzuri, mapungufu yalionekana katika kukosa nguvu na wana uwezo mkubwa katika ball control, lakini magoli ya kichwa ambayo tulikuwa tunafungwa na magoli ya kukosa nguvu ni lazima tufanye marekebisho.
Asante sana mzee.
Asante bwana, asante.
Mtazamaji, ni Mzee Sunday Manara ambaye tumekutana naye hapa, tumekuwa naye hapa kwa siku kadhaa. Kikubwa ilikuwa ni kumsindikiza bibi yetu, lakini tunapokutana na mtu kama huyu legendary wa mpira Tanzania, ni lazima ana neno la kusema kuhusiana na familia ya mpira wa Tanzania. Mimi naitwa Peter Luce, hii ni BMTV Tanzania. Asante sana.